Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Ndugu zangu wanachama, mashabiki na familia ya Simba Sports Club, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tunakaribisha msimu mpya, ni muhimu nitoe maelezo yangu kuhusu hali ya klabu yetu na matarajio tulionayo kwa msimu ujao. Msimu huu haukuwa rahisi. Tumepitia changamoto nyingi, lakini tumeonyesha uimara mkubwa. Leo hii Simba inashikilia nafasi ya 5 kwenye viwango vya CAF, huku bado tukiwa katika mchakato wa kujenga upya kikosi chetu. Ni mafanikio ya kujivunia kwa klabu iliyokuwa nafasi ya 85 mwaka 2017-18 wakati uwekezaji ulianza. Simba imeendelea kuandika historia. Ni klabu pekee kutoka Tanzania kufika fainali ya CAF mara mbili. Ingawa hatukutimiza kila lengo, tumeonyesha dhamira, tukipambana kwa heshima na moyo wa Simba. Hata yote yanaonyesha jambo moja: tupo kwenye njia sahihi. Tunapotazama mbele, kazi bado ipo, lakini pia msingi upo, vipaji vipo, na kwa mshikamano wetu msimu ujao tunarudi kwa nguvu zaidi. Katika kipindi hiki kumekuwa na kelele nyingi, maneno ya chuki na upotoshaji wa wazi. Napenda kuwa mwazi. Sitapoteza muda kwenye maneno yasiyo na tija, lakini ni muhimu kusema ukweli, kuondoa mashaka na kuhakikisha tunasonga mbele kwa nia moja ya kuijenga Simba kuwa klabu bora zaidi barani Afrika. Miaka 7 iliyopita tulianza safari ya mabadiliko nikiwa mwenyekiti wa bodi. Tulipotambua kuwa klabu inahitaji uongozi wa karibu wa kila siku, nilimteua mwenyekiti mbadala wa kuongoza majukumu hayo muhimu, huku nikiendelea kuhimili Simba kwa nguvu zangu zote kifedha na kimkakati. Ndoto yangu bado ni ile ile, kuipa Simba ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika. Kutoka 2018 hadi leo nimewekeza shilingi bilioni 45 kwa ajili ya mishahara, usajili, maandalizi ya timu na mahitaji mengine ya uendeshaji. Pia nimechangia shilingi bilioni 20 kama sehemu ya ununuzi wa hisa asilimia 49 ndani ya Simba Sports Club. Na mara nyingi nimekuwa nikitoa msaada nje ya mfumo rasmi kila palipojitokeza uhitaji wa dharura. Kuanzia mwaka 2017 hadi 2024 nimetumia takriban bilioni 22 katika misaada ya dharura, na hivyo kufanya jumla ya mchango wangu kwa Simba kufikia shilingi bilioni 87. Hivyo kusema Mo hatoi hela ni kauli ya kupotosha yenye mwelekeo wa chuki. Tuachane na fitna zisizo na msingi, tujenge palipotoboka, tuzibe ufa panapovuja na tusonge mbele bila kuonyeshana vidole. Simba ni yetu sote na mafanikio yake yanategemea mshikamano wetu. Simba bado ipo katika hatua ya ujenzi. Pamoja na changamoto zote, tumefanikiwa kufika fainali, hatua muhimu kwa timu inayozidi kukua na kuimarika. Roho ya ushindi imeendelea kuwa thabiti, haijawahi kuyumba. Msimu ujao tunarejea kwa nguvu mpya. Kipaumbele chetu kikubwa kitakuwa kwenye usajili makini na wa kimkakati, tukilenga kuleta wachezaji bora watakaoongeza ushindani, ubora na kina ndani ya kikosi. Sambamba na hilo, tutaongeza nguvu kwenye benchi la ufundi ili kuhakikisha timu yetu inapata mwongozo sahihi wa kufikia mafanikio. Tutaimarisha bodi ya wakurugenzi, kamati za ndani na mifumo ya kitaasisi ili kuhakikisha mafanikio ni ya kudumu. Nimetenga fedha za kutosha kuhakikisha timu yetu inakuwa bora zaidi. Na kwa neema ya Mwenyezi Mungu, Simba itajulikana kwa makubwa zaidi. Ndugu zangu wana Simba, nimewekeza muda wangu, nimewekeza jasho, damu na fedha katika Simba, sio kwa sababu nyingine bali kwa mapenzi ya dhati kwa klabu hii na kwa taifa letu. Leo ninawaomba tusimame pamoja, tuendelee kuamini, kushirikiana na kulinda heshima ya klabu yetu. Naahidi sitaacha kuipigania Simba. Ndoto yangu haijabadilika. Simba kuwa klabu namba 1 barani Afrika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Simba nguvu moja.
Sasa mara baada ya ujumbe huo mzito kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa wekundu wa Msimbazi Simba Mo Dewji, Simba wanazungumza nini hasa? Bwana, kupitia kwenye ukurasa huo wa Mo Dewji mara baada ya kutoa maneno hayo ya matumaini kwa wanasimba, lakini pia akitoa namna ambavyo ndoto yake ipo mpaka sasa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, kupitia kwenye ukurasa huo wa Mo Dewji, baadhi ya mashabiki wamezungumza jambo ama wamecomment mara baada ya Mo Dewji kutoa ujumbe huo. Huyu anasema Simba nguvu moja, anasema Simba nguvu moja. Mwingine anasema tumekusikia Mohamed wetu. Mwingine anasema inshallah tuko pamoja. Mwingine anasema huna baya tajiri nguvu moja. Mwingine anasema maneno, mwingine anasema hey, mbona kama sawa. Mwingine anasema asante sana bosi kwa kujua kwamba kuna watu wanaumia kwa mafanikio ya Simba, wanapambana kutuvuruga. Kweni makini sana na wana Simba. Mimi binafsi bado sijaona kuwa Simba imeferi, bado tuna timu bora sana, watu wanatumia nguvu kubwa sana kutuvuruga. Kuweni makini wana Simba wenzangu. Hashtag Simba nguvu moja. Huyo anasema Allah akupe umri mrefu sana bosi, Simba nguvu moja. Anasema Mo Simba nguvu moja. Mwingine anasema hiyo taarifa sawa, imetukosha. Mwingine anasema mikakati ni mizuri sana, ila vipi swala la uwanja wa Bunju? Anauliza huyu, tunataka uwanja kama wa Azam Complex, najua uwezo unao wa kuanza ujenzi huo. Anasema tuko pamoja kiongozi. Amezungumza hivyo kupitia kwenye ukurasa huo wa Mo Dewji mara baada ya kutoa ujumbe huo. Mwingine anasema tajiri sawa. Anasema kwanza sawa. Anasema Simba nguvu moja. Mwingine anasema tajiri huna baya. Anasema matajiri sawa. Mwingine anasema usajili makini na wa kimkakati, kauli ya Engineer Hersi msimu huu hivi kuwa nafasi ya 5 Afrika, kombe na fedha huwa vinatolewa lini? Maana sisi shabiki ndo furaha yetu. Unasema nani kamwandikia sawa. Unasema bosi sehemu sawa. Mwingine anasema tajiri tumekuelewa. Mwingine anasema sawa, lakini bosi hili la kupora wachezaji kila siku inatuumiza sana sisi wana Simba, japo Simba nguvu moja. Unasema bosi sawa. Mwingine anasema Simba nguvu moja. Mwingine anasema dia sawa. Mwingine anasema sasa sawa. Mwingine anasema kama rais sawa, kama rais hadharani, wale wanaosema Mo hatoi hela hawajui hesabu, akili za nyumbu. Mwingine anasema da hatuna tatizo na Mo, shida yetu tumechoka na masimango.
Sawa. Mnasema Mo sisi hatutaki Simba uondoke, hatutaki. Sawa, wao hawataki Mo aondoke ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mnasema asante tajiri, umewakata vilimilimi, ila Fernandez abaki. Ni moto huyu, anamzungumzia Fernandez Mavambo ambaye ameendelea kuhusishwa pia kuondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mnasema bosi huna baya, mnasema Simba nguvu moja. Mnasema sisi wana Simba sawa, tuko pamoja bosi mpaka siku utakayotudai hesabu yote. Siku umeamua kuachana Simba yetu, uendelea kwa sawa. Mimi nasema sawa bosi, ila tunahitaji matendo zaidi. Kuwa klabu kubwa haitoshi kuweka rekodi, pia havitoshi kama timu haichukui vikombe. Mpira wa miguu si kushinda na kuweka rekodi, bali ni vikombe. Fanya kitu tajiri, timu imekuwa haina tofauti na Mtibwa, miaka 4 bila kikombe cha ligi wala FA. Hii ni aibu kwa klabu. Wekeza kwenye vitendo, hasa kwenye wachezaji na benchi bora la ufundi, na sivyo tutaongea haya kila msimu na wapinzani wetu wanachukua vikombe. Tumechoka kuchekwa na kebehi za wapinzani na wachambuzi. Fanya matendo ni bora. Sawa bwana, huu ni ujumbe wa moja kati ya shabiki ambaye ameandika pia amecomment kupitia kwenye ukurasa wa Mo Dewji, lakini pia tumemsikia Mo Dewji akisema kwamba ametenga fedha kwa ajili ya usajili na kuweza kuboresha benchi la ufundi. Kwa hiyo simu inayokuja tutegemee moto. Kwa hiyo iko hivyo. Hizo ni baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa Mo Dewji mara baada ya kutoa taarifa hiyo ya dakika 6 akizungumzia mustakabali wa Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia akizungumzia ndoto yake ya kuifanya Simba kuwa bora.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.